Beba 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 beba. Leo tunasafiri mpaka Equatorial Guinea, mahali ambapo tunapata jamaa mmoja anawork kwenye government kama senior civil servant ambaye anaitwa Baltasar Ebang Engonga. Ukisikia jina Ebang Engonga unakaa ukijua kuna majamaa fulani ambao wamegongewa kulingana na Sheng ya Kenya. Baltasar alikuwa detained juu ya suspicious corruption alikuwa amefanya, na hiyo time alikuwa detained ndio videos ziliweza kuleak ambazo zenye alikuwa ni video na have fun na anafanya mambo ya watu wazima, si unanielewa? Inaonekana Baltasar ako na nguvu sana, manake wale wanawake amekuwa akishiriki na wao kwa muda wa mwaka moja, wanawake 400. Baltasar hakuwa anachagua whether ni bibi ya rafiki yake anapita naye, bibi ya ndugu yake anapita naye, makowaka wote anapita na wao, na amekuwa akirekodi yeye mwenyewe, ana set camera vizuri, ana record mwenyewe na anaweza ku have fun na mke wa mtu. Baltasar Ebang Engonga alikuwa akishiriki mambo yake nao wasichana na wamama kwenye ofisi yake, hakuwa anachagua ni wapi, zingine ziko kwa kichaka, but 99% of the videos ni zenye amekuwa akifanyia kwenye office ambayo ni ya civil servant ya government ya Equatorial Guinea. Vile vile government ya Equatorial Guinea imeamrisha CCTV zitolewe kwa ofisi za government, manake Ebang Engonga alikuwa akijionea ni nani anatokelezea na ni muda gani na ni masaa yapi. So government ikaamrisha CCTV zitolewe kwa government facilities. Vile vile mwanamke mmoja alicommit suicide baada ya bwana yake kujua na kuona zile clips za Ebang Engonga wakiwa pamoja na kajiua. Vile vile tumewapata wasee wamebrand machupa wakisema wanatengeneza libido ya Baltasar Ebang Engonga ambaye ndio strongest. Unajua social media iko na mambo mingi, maswali ni mengi bila majibu. Swali la kwanza ni unaweza peleka bibi yako Equatorial Guinea ka have fun huko, ama utaogopa Baltasar Ebang Engonga tu junior twenye tunakuja kutoka Equatorial Guinea? Na swali ya pili ni nani mwenye makosa between Baltasar Ebang Engonga na wanawake ambao au 400 aliweza kushiriki na wao ambao ni mabibi za watu, ni mabibi za marafiki. Swali la tatu ni between watu ambao waliweza kuachia video za Baltasar Ebang Engonga akishiriki mambo ya watu wakubwa na Baltasar Engonga ambaye alishoot zile video na kuzieka vizuri bila kuziachia, ni nani alikuwa na makosa? Type kwenye comment section, niambie tuweze kujibishana maswali na nyinyi mafans wa Black Mind Production Media. Tumeweza kufika Equatorial Guinea, sasa tunashuka. Mimi naitwa presenter Nila ndani ya Black Mind Production. Great in Greatness.